Yaani ukuji kanisa kwa uzuri, unangojea kwenda kanisa kwa ubaya. Am I talking to somebody?
Yes.
Unaona pasta anaombea mtu, anatoa mapepo, unasema wamepanga. Alafu baada ya miezi 2 mtoto wako anaanza kuangushwa na hiyo mapepo, si utamuleta? Sasa nitakwambia niletee yeye, mwambie tupange. Si umeleta, muongeleshe tupange. Na aniambie pasta, si kupanga, ni serious, ngoa hii. Lakini wakati ile kwake hakukuwa pepo, anasema pasta anapanga na washirika. No ndu utanakwatwa beba ndu ukwatwa ukiozembete, sorry, kuna mahali utakamatwa ukuje umekimbia. Hallelujah. So one of the most beneficial experience in life is to undergo and experience total deliverance from every known and unknown bondage. Whether you know or you don't know, kama unataka vizuri kwa hii maisha, tafuta ukombozi. Mi najua hata watu wameokoka wanafungangwa, hata watu wanaongeanga na ndimi, hata kukula inakuwa ni shinda, hata kulipa rent ni shinda, hata kuishi maisha ni shinda. Am I talking to somebody? So kile ninasema ni ya kwamba wakati unapitia toto, leo ninatabiri kama nabii, before tumalize, pokea total deliverance.
Amen. I receive it.
Nasema pokea total deliverance.
I receive it.
Ufunguliwe na hizo maroho za kwenu.
Amen.
Hizo maroho za kwenu zinakwambianga utaendesha gari.
Yes.
Maroho za kwenu zinakwambianga hakujengwi na mawe, ati kwenu hakujengwa na ngorofa.
Yes.
Uwe wa kwanza kuendesha gari ya milioni 5, uwe wa kwanza kujenga nyumba ya ngorofa, uwe wa kwanza wa kuona digrii kwa nyumba yako.
Amen. I receive it. Amen.
Pokea hiyo baraka.
Amen. I receive it. In the name of Jesus.